Nikukaribisha sana mpenzi mtazamaji unayetizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya TCU, maonyesho ya Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania. Na hapa basi mpenzi mtazamaji, tunaenda kuingia kwenye taasisi ambayo inaitwa Global Education Link. Hawa ni wale mabingwa wa kuwaunganishia Watanzania ambao wanataka exposure, wanatamani kwenda kusoma nje ya nchi waweze kuongeza ujuzi au kupata taaluma ambayo inatolewa katika vyuo vikuu vya nje ya nchi. Basi hawa ndio wenyewe. Maonyesho ya mpenzi mtazamaji yanafika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, na tunaingia sasa kwenda kuzungumza na muhusika wa Global Education Link atupe summary basi kwa siku ya leo kwamba ndani ya Global Education Link kuna taasisi zipi ambazo zipo hapa na zimejipanga kabisa kwa ajili ya kumhudumia mzazi au mwanachuo ambaye atatamani kwenda kusoma nje ya nchi. Karibu sana, twende tukawasikilize. Mtazamaji, hapa sasa ni ndani ya banda la Global Education Link. Hawa ndo wale mabingwa wa kuwaunganisha au kuwasaidia Watanzania ambao wanataka exposure ya kwenda kusoma nje ya nchi. Na tupo na mwenyeji ambaye sasa yeye anaenda kututambulisha idara moja baada ya nyingine ambao wamekuja hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ili wewe Mtanzania ambaye unaweza kusikiliza, haujapata nafasi ya kuweza kuja hapa uwanjani, unasikiliza au unatizama kupitia runinga yako, basi na wewe haukosi kitu, elimu au tunasema kwamba ni nini wanafanya Global Education Link, unapata moja kwa moja kupitia kipindi chako hichi hapa kinachokuletea maonyesho haya ya vyuo vikuu. Karibu sana. Hebu tuanze kwa kujitambulisha dada.
Kwa jina naitwa Regina Praygod Lema, ni branch manager wa Global Education Link Dar es Salaam.
Basi naomba wewe mwenyeji wetu nikukabidhi maiki ututambulishe idara moja baada ya nyingine, mwishoni tutaongea kidogo.
Kwa Global Education Link sisi kwa mwaka huu tumewaletea product mbalimbali. Mojawapo ni vyuo vikuu vya nchi za nje, lakini moja kati ya service zetu tuna product ya monitoring department, tuna product ya loan department, tuna product ya medical tourism na mambo mengine mengi nitaendelea kuwaelezea kadri nitakavyokuwa nazunguka banda moja baada ya nyingine. Kwa kuanzia tuko na moja ya chuo ambacho kiko nchini India, kinaitwa Lovely Professional University. Ni chuo hichi kama kinachoonekana hapo. Chuo hichi ni kikubwa, is the largest university in India kama kinavyoonekana, na huyu ni mmoja wa wanafunzi ambaye anasoma katika chuo kile. Yuko hapa kwa ajili ya kuwarahisishia taarifa wale wanafunzi ambao wanataka kwenda chuo kile. Anaweza kuuliza swala la hostel, je, wewe unakaaje? Chakula tunasikia ni changamoto, wewe unakula nini? Je, masuala ya usalama. Kwa hiyo mwanafunzi huyu atawatolea mfano vivid au wa direct kwa sababu ni mmoja wa wanafunzi katika chuo hicho. Lakini pia tuna wawakilishi wa chuo. Chuo hiki kinaitwa Chandigarh University, ni moja ya chuo kikubwa sana nchini India. Kina offer program nyingi za engineering, lakini kuna kozi za biashara na pia kuna baadhi ya kozi za afya. Chuo hichi pia kina uhusiano na IBM products ambazo zinahusiana na masuala ya computer science. So kwa wale ambao wana interest za kusoma masuala ya technology, nadhani this is the best option ya chuo ambacho wanaweza kwenda kukisomea. Lakini hapa tunakutana na banda la mkopo ambao ni mkopo unaopitia Global Education Link. Kwa banda hili la mkopo tuna benki mbili. Kuna wawakilishi kutoka Amana Bank, ABL, lakini tuna Mwalimu Commercial Bank. Kupitia benki hizi sisi kama Global Education Link tunatoa mkopo kwa wazazi wa wanafunzi ambao wanahitaji kusoma nchi za nje, na mkopo unapatikana kwa asilimia 75 mpaka 80 kulingana na benki husika. Lakini tuna dada hapa ni mwakilishi wa Global Education Link, yeye ni mkurugenzi wa marketing mkopo, anaitwa Damariam. Tuna mwakilishi kutoka Amana Bank anaitwa Nashir, yeye hapo ni relationship manager. Lakini tuna mwakilishi kutoka Mwalimu Commercial Bank kaka pale, na yeye pia alikuwa anatoa information kwa wateja. Kama mnavyoona clients pia wapo wanaulizia products mbalimbali ikihusiana pia na mkopo kupitia Global Education Link. Mbele kidogo tunaona kuna chuo kingine kinaitwa MM University Maharishi ambako kiko nchini India. Chuo hichi kina offer program mbalimbali, mojawapo zikiwa program za afya ambazo pia ndani ya nchi yetu ni changamoto kwa kupata seat. Wana kozi za mambo ya maabara, physiotherapy, pharmacy, na kwa wale ambao wangependa kusoma medicine wana diploma ya clinical medicine. Na gharama zake ni nafuu. Kwa wale ambao wanafunzi wako interested wanaweza kutembelea ofisi zetu au kwenye maonyesho haya ili kupewa taarifa mbalimbali kuhusiana na chuo hichi husika. Mwakilishi wa chuo cha Maharishi kuna madam yuko hapa anaitwa Madam Rashmi. Yeye ni ametokea chuo cha Maharishi na sasa yuko hapa nchini ili kuweza kutoa information zaidi kwa clients kuhusiana na chuo chake hicho. Lakini mbele kidogo tunaingia medical tourism ambako hii ni moja ya department katika department za Global Education Link na inahusika na Masuala ya medical tourism, kwamba kuna watu ambao wangehitaji kupata matibabu nje ya nchi, wanaweza kupitia mabanda yetu hapa kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya matibabu. Lakini pia tuna baadhi ya wauguzi ambao wako hapa, tuna nurses, lakini pia tuna doctors wako ambao wanaweza kuwahudumia wagonjwa in case wanataka kupata information, na wale ambao wana interest za kusoma nje ya nchi na kwenda kupatiwa matibabu nje ya nchi wanaweza kuja na kujiregister hapa kupitia department yetu ya medical tourism. Lakini mbele kidogo tuna monitoring department. Department hii inahusika na mambo mbalimbali. Sisi kama Global hatupeleki tu wanafunzi nje ya nchi na huduma yetu ikaishia hapo. Huwa tunafanya after service. Naposema after service namaanisha kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanakuwa baada ya kusafiri anapata changamoto akiwa nje ya nchi, labda masuala ya hostel, masuala ya chakula, masuala ya interest zake kati ya yeye na chuo husika. Kwa hiyo sisi kama Global huwa tunakuwa kama link ya kuwasaidia wanafunzi kutatua changamoto zao hizo. Lakini pia tuna masuala ya practical and field and internship placements. Wanafunzi wanapokuwa likizo wakirudi Tanzania, huwa tunawafanyia process za kuwatafutia internship au kufanya field work wakiwa nchini. Lakini pia this year tumefanya arrangement ya graduation kwamba wanafunzi waliomaliza vyuo nje ya nchi kwa mwaka jana wanaweza kufanyiwa graduation nchini. Baada ya kusherehekea graduation nchini huko nchi walizosoma, sasa tunasherehekea graduation hapa nchini Tanzania. Kwa swala hili la graduation tutahusisha pia na stakeholders na wadau mbalimbali ili kuondoa ile gap ya kwamba mtu akisoma nje ya nchi inawezekana asipate ajira. Kwa hiyo stakeholders wakiwepo na waajiri wakakutana na graduates, tunaamini kwamba wanaweza kulingana, kuwasiliana kwa pamoja na kuweza kupata fursa za ajira. Tutakuwa na job fair na other fursa ambazo zitakuwa presented that day. Kwenye monitoring department pia inaonyesha baadhi ya awards ambazo sisi kama Global Education Link tumefanikiwa kuzitunukiwa na authority mbalimbali nchini kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyashiriki. Hapa tuna awadi mbalimbali ambazo sisi kama Global tumetunukiwa na authority mbalimbali kuhusiana na ushiriki wetu katika mambo mbalimbali yanayohusiana na serikali yetu. Kwa mfano, kuna hii moja ya award ambayo tumeipewa na Umoja wa TAHOSA, Head of Secondary School Association, kama mmoja wa sponsor wa TAHOSA vikao vya wakuu wa sekondari nchini Tanzania. Na award hii tulipewa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, ilikuwa mwaka 2016. Lakini unaweza kuona kama tuna award nyingine nyingi ambazo tumekuwa granted na authority mbalimbali kwa ushiriki wetu au kwa ubora wa huduma ambazo tunakuwa tunazitoa. Mbele hapa kuna chuo kingine kinaitwa PDPU ambacho ni moja ya chuo kiko India. Chuo hichi ni chuo kinachodeal na petroleum. Kama tunavyogundua nchini mwetu kumetokea hiyo fursa ya masuala ya petroleum na gesi. Lakini nafasi za seats za wanafunzi kusoma chuo kikuu ndani ya nchi zimekuwa ni limited au ni chache, na vyuo vichache vinatoa programu hizo. Lakini tuna chuo hapa kinachopatikana India ambacho kiko kimebobea katika hilo. Kinaitwa Pandit Deendayal Petroleum University. Gharama zake ni nafuu, ningeshauri wanafunzi watembelee banda hili au watembelee ofisi zetu Global ili kupewa taarifa zaidi. Lakini pia mbele kuna chuo hapa kinaitwa Sheung Jinzhou University. Chuo hichi kina offer program za engineering lakini na program za business, kiko China. Na kama mnavyoona hapa wako wawakilishi wa chuo wako tayari kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi pindi wanapokuja kuulizia taarifa mbalimbali kuhusiana na chuo hichi husika. Mbele kidogo tunakutana na chuo kingine ambacho kiko India, kinaitwa City University. Pia chuo hichi kiko India na kinatoa program mbalimbali kwa wanafunzi ambao wako interested. Chuo hichi wanaofa pia kozi za afya ambazo pia ni nchini mwetu tuna nafasi chache. Kozi kama famasia, mambo ya maabara, radiology, lakini kuna kozi za biashara na engineering. Gharama zake ni nafuu na wanatoa scholarship ya 40% kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo ningeshauri mtembelee mabanda yetu ili kupata taarifa zaidi. Lakini hapa mbele tunakutana na products za nchi ya Malaysia. Hapa unakuta wawakilishi kutoka nchi hii, lakini pia kuna baadhi ya vyuo ambavyo pia Kuna staff wanaweza kuwapatia information mbalimbali kuhusiana na vyuo husika katika nchi hii. Unaona kuna Segi University, kuna Asia Pacific University na vyuo vingine vingi ambavyo taarifa zake zinapatikana katika banda hili. Kwa hiyo haijalishi mwanafunzi anapenda kusoma nchi gani, akitembelea mabanda ya Global Education Link anaweza kupatiwa fursa ya masomo ambayo angependa yeye kusoma. Na hapa mwisho tunakutana na Sharda University ambacho ni chuo kinapatikana nchini India. Chuo hichi kina facility zote, lakini pia kiko mji wa New Delhi, India. Dakika 45 drive kutokea airport, Indira Gandhi Airport ambao ni airport kubwa sana nchini India. Ni chuo ambacho kiko mjini na kina facility zote, lakini pia tuna wanafunzi wa Kitanzania wako hapo kama 100 ambao wanasoma masomo mbalimbali. Chuo hiki pia kinatoa kozi za afya kama famasia, radiology, medical laboratory, physiotherapy na kozi nyingine za afya nyingi ambazo ni interest ya wanafunzi. Lakini wana kozi za sheria ambazo ni zile integrated degree, mtu anasoma Bachelor of Arts with Law au Business Administration with Law, lakini wana kozi pia za uchumi, wana kozi za biashara na kozi mbalimbali ambazo wanafunzi wanakuwa ni interest zao. Ni chuo kikubwa sana kama unavyoweza kuona programs zinazokuwa offered au majengo ya facility kuanzia pale. It's a very big university. Lakini pia kina attached hospital. Ukiangalia vyuo vingi ambavyo nimevintroduce kama ni vyuo vya afya, sisi tunaangalia kwamba vyuo vina attachment ya hospital, kwa maana wanafunzi waweze kupata fursa ya kufanya practical bila kupata usumbufu wowote wale wanaosoma kozi za afya. Lakini kwa kozi nyingine pia hizi wanaweza kupata facility zote katika chuo husika. Kwa hapa ndio mwisho wa mabanda yetu, lakini information nyingi zaidi zinapatikana ndani endapo tutahojiana na mmoja mmoja wahusika wa mabanda haya, au mtu akipata nafasi akatembelea mabanda yetu atanufaika zaidi na taarifa kuhusiana na Global Education Link.
Mtazamaji, umeweza mwenyewe kujionea department mbalimbali ambazo zimekuja hapa chini ya Global Education Link. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba wewe ambaye utapita katika banda lao hukosi swali ambalo likakosa jibu. Basi hebu tuambie kidogo sasa, kwa Mtanzania wa kawaida ambaye sasa atahitaji kuweza kusoma vyuo vya nje ya nchi, chochote kati ya vingi ambavyo umetutambulisha, utaratibu unakuwaje? Vitu gani vya msingi anatakiwa awe navyo?
Kwa vitu vya msingi ambavyo tunamshauri mwanafunzi aje navyo, tunahitaji kujua ufaulu wake hasa, matokeo yake ya kidato cha 4, cheti chake cha kuzaliwa kuthibitisha kwamba ni Mtanzania, lakini picha yake ya passport size na aje na namba ya mtihani ya form 6 kama ni muhitimu wa kidato cha 6 wa mwaka huu, kwa sababu wao matokeo bado yale ya final ya receipts bado hayajatoka. Lakini akija na namba ya mtihani maana yake tuta access file lake mapema. Lakini kingine anaweza kuja sasa kufanya consultation hapa. Tukiwa na matokeo mezani tunaweza kumshauri kozi gani yeye ana qualify kusoma kulingana na ufaulu wake.
Aha, sawa sawa. Hebu vile vile watoe wasiwasi, watu wakisikia Global Education Link wanaona ni jina kubwa sana, basi wanahisi na hela yake pia itakuwa ni kubwa sana kwenda kusoma vyuo vya nje wakiunganishwa na Global Education. Watoe wasiwasi kwamba gharama ni za kawaida sana.
Gharama ni nafuu, ni za kawaida. Kuna vyuo hapa ada kwa tuition fee au gharama ile ya ada yenyewe unakuta dola 600, dola 1000 ambao unakuta ni kama milioni 2. Hiyo ni gharama ambayo hata ndani ya nchi chuo gharama ni hizo hizo.
Ni ada ya sekondari.
Ada ya sekondari. Lakini pia sasa tuna product yetu ya mkopo. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye anaona zile gharama zinakuwa ni kubwa, sisi tunampatia mkopo, tunalipa ada chuo, yeye anafanya marejesho ndani ya kipindi cha miezi 8 na mkopo wetu hauna riba. Kwa hiyo imetusaidia kusave wateja ambao wale walikuwa na hofu za gharama.
Sawa sawa. Kuna Watanzania vile vile basi hawataweza kufika hapa, wanawatizama nyinyi kupitia runinga, wanawatizama kupitia YouTube, lakini sasa watahitaji kujua mawasiliano yenu ili waongee na nyinyi zaidi. Mawasiliano kama yapo.
Kwa namba za simu, sisi namba yetu ya simu ambayo anaweza kupiga ni 0656 200 200. 0656 200 200. Lakini pia tunapatikana mikoani, tuna ofisi Mwanza, tuna ofisi Mbeya, Dodoma, Arusha, Zanzibar na makao makuu hapa Dar es Salaam. Wanaweza kutembelea ofisi zetu.
Okay, asante sana.
Shukrani.